Whozu bwana ameamua kuvunja ukimya na kuamua bwana kutoa dukuduku lake kwa Meek Mill kupitia basi kwenye Snapchat yake. Tunakwambia hapa The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe wa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mpaka bwana kwenye page yake ya Snapchat Whozu ameweza kusema na kuandika caption na kusema kwamba nikimwangalia Meek Mill naona kama nataka kumfollow baby mama wangu, akizungumzia basi Tunda ambaye aliweza basi kubahatika kupata naye mtoto, lakini kukawa kuna skendo ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba wawili hawa hapa wametengana licha ya kuwa wamebahatika kupata mtoto na mtoto hana muda mrefu toka ameweza kuzaliwa, lakini wawili hawa hapa wameweza kuachana. Lakini kutokana na hii caption ambayo ameweza kuiandika Whozu, kila nikimwangalia Meek Mill naona anataka kumfollow baby mama wangu, inaonyesha kama design vile Meek Mill anataka kumfollow au kutaka kumnyang'anya tonge basi Whozu. Unajua bwana, Tanzania kumekuwa na sakata sana zima au kunakuwa kuna trending stories ambazo zinaendelea baada bwana Hamisa Mobetto kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Rick Ross ambaye ni star kutoka nchini Marekani. Na apart from that tumeona pia Vanessa Mdee yuko na star mkubwa kabisa, nikimzungumzia Rotimi ambaye wako huko nchini Marekani na wamebahatika basi kupata mtoto. So bwana Whozu ameamua tu kujitahadhari, ameamua tu kujipa warning yeye mwenyewe au kuwa inform watu kwamba anamuona kabisa Meek Mill akitaka vile design kama vile ya kumnyapia nyapia baby mama wake, nikimzungumzia basi Tunda Man. Tumemwona bwana Hamisa Mobetto yuko na Rick Ross, Rotimi naye yuko na Vanessa Mdee. Basi kuna tetesi tetesi ambazo zinaendelea hapa na kuonyesha basi Meek Mill ambaye ni rapper kutoka nchini Marekani anataka design kumnyapia basi official Tunda. Na bwana, unajua bwana, mtu unapokuwa na girlfriend wako au mtu ambaye unampenda alafu ukaona bwana kuna vitu ambavyo design kama vile uvielewi, ama kuna stories ama kuna vitu unaviona kwamba watu fulani wanataka kama vile kukuchukulia tonge, bwana lazima bwana uspeak out ili watu wajue kwamba hata siku ukija kunyang'anywa tonge au ukaja kuchukuliwa kitu chako mikononi mwako, unajua kabisa nilishakiona, nilishaona dalili na pia nishawa inform watu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Unajua bwana, Tunda pamoja na Whozu walisomaga shule moja, wakajaga basi kuwaga na mahusiano ya kimapenzi, na Tunda ndiye mtu wa kwanza kupata mtoto na Whozu, kwa sababu Whozu ameshagi kuwaga na mastaa wengi na Tunda naye amekuwa na mastaa wengi wengi, lakini hawakuweza kubahatika naye mtoto, lakini aliweza kubahatika mtoto pamoja na Whozu. Tunakwambia hapa The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe. Uendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, hadi wakati mwingine.